Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Okay. Amjambo tena kwenu nyote wapenzi watazamaji na wasikilizaji kwa ujumla, wale wanaoendelea kuwa nasi wakiwa ndani ya maeneo tofauti. Kuna wanaokaa Maitazini d'Amerique, Europe, Asie, Afrika. Ni watakie nyote asubuhi njema ya leo samedi le 12 avril 2025, nikiwakaribisha kama ya kawaida ndani ya habari zetu. Ni habari ambapo tutaongelea hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo na mapigano makali kati ya wazalendo wanaopigana na agression rwandaise, les terroristes du M23 RDF. Tutaelekea ndani ya ville de Goma. Mapigano ya wazalendo ndani ya ville de Goma yalisababisha ville de Goma kuingia kabisa muuoga, iliingia nkoro sous tension kutokana na atake ya wazalendo dhidi ya M23 ndani ya quartier tofauti mu ville de Goma. Ni habari ambapo tutaelekea ndani ya maeneo tofauti kwenye uwanja wa vita, ni waambie hali halisi ambapo tutaingia ndani ya territoire de Lubero. Lubero kulikuwa mapigano makali kati ya wazalendo tujoro na vipengele vya M23 RDF. Tutaongelea habari mbalimbali tena tofauti zinazoendelea kusemekana ndani ya nchi ya Kongo. Ni Bauma ambaye mko naye, nikiwaomba kujiabone ndugu zangu, musubscribe ili kuendelea kuwa nasi tano kwa tano, muendelee kupartager habari hizi ziwafikie wengi, mu comment na mu like pia, mujiunge na chaîne yetu ya WhatsApp mukiguza kwenye linki ambayo iko hapo chini ya titre. Tuingie na taarifa zetu. Tension ilikuja kukua ndani ya ville de Goma wakati wa usiku mzima, tangu majira ya 20h kulikuwa mapigano ya wazalendo ndani ya ville de Goma wakipigana na wavamizi wa M23 RDF. Wazalendo ambao wanasaidia arme ya Kongo kupigana na agression rwandaise wanaendelea kujitahidi na kutokata tamaa ndani ya mapigano ambayo wanaendelea kupigana na M23 RDF. Ville de Goma, wazalendo waliatake maeneo tofauti, walikuja kuatake quartier Ndosho, Keshero, Kituku, Lac Vert. Milio ya silaha nzito na nyepesi ilisikika ndani ya maeneo haya yote wakati ilikuwa mapigano ya wazalendo dhidi ya M23 RDF. Circulation ilikuwa kabisa suspendue kutokana na mapigano haya. Wavamizi wa M23 walikuja kubarikade entre ya ville ndani ya maeneo tofauti, walirenforce makwe tofauti wakati wa wazalendo kuingia ndani kabisa na kushambulia vipengele vya M23 na maeneo haya tofauti ya M23, na wavamizi hawa wa M23 nao wakatia vipengele vyao ndani ya maeneo tofauti. Ndipo sasa mapigano yalikuwa makali. Situation ilikuja kukua calme, ilikuwa iner ya usiku njo situation ilikuja kurudia kuwa calme. Wazalendo waliatake hawa wavamizi wa M23 ili kutowapa amani kidogo ndani ya eneo ya Goma. Waliatake paske hawana renfort ya hali ya juu ya kuwasaidia kuikamata ville de Goma, me wanapigana na M23 ili kuwakosesha amani, kuwababaikisha kabisa wasitulizane, na hiyo ambayo wanaifanya inaendelea kabisa kutumika kama njia ambayo inaacha M23 hawapangi kabisa vitu vyao ndani ya ville de Goma. Hali ilikuwa ya utulivu wakati wazalendo walikuja kukite ville de Goma. Ni mapigano makali ndugu zangu ambayo yalikamata masaa tano Yote na wako napigana. Unasikia ya kwamba ni vita vilikuwa vikali. Nitawapa mavideo ndani ya chaîne yetu ya WhatsApp, mtaona mambo jinsi ilikuwa. Hii nayo encore inaonyesha ya kwamba vipengele vya wazalendo viko ndani ya ville de Goma. Wakati wowote kunaweza kupatikana msaada wa wazalendo ndani ya ville de Goma, na kuambia hali itakuja kukua mbaya na ville de Goma itakuwa récupérée par wazalendo ambao wanaendelea kupigana na wavamizi hawa wa M23 RDF. Nataka niwaambie kwamba wakati wa mapigano hayo wavamizi wa M23 RDF walikuja kutirer ndani ya hopitali ya Keshero. Wakati walifika hapo wakamua mtu mmoja na mwingine akajeruhiwa. Ni MSF ambayo ilikuja kutangaza hiyo, Médecins Sans Frontières, ambapo ni watu ambao walikuwa kwenye hospitali ya Keshero hapo, na MSF ilikuja kuishutumu M23 RDF kuendelea kufanya vitendo vya mauaji kwa wainosa, mauaji kwa wakaji ambao wako victime, ambao kabisa wanaendelea kukutana na mauaji ya kikatili yanayofanywa na M23 RDF. Hivyo vyote vinaendelea kukua hivyo wakati pays occidentale kuna communauté internationale zote wanakaa kabisa, wanakaa bila kuingilia kati kusimamisha mauaji kama na hayo ambayo yanaendelea kabisa kukamata hatua nyingine. Tuingie ndani ya Lubero. Lubero walikuja kupigana na M23 wazalendo. Wazalendo walikuja kupigana na M23 wakati M23 ilikuwa imekamata maeneo tofauti bila mapigano. Village ya Kasenge, Luganga, Kiutu, Kasike, Mukeberwa, Bwamvimwa, Epita, Pita Kongo ni vijiji ambavyo viko fasi moja. Wazalendo walikuja kuatakia hapa wakati eneo hizi hazikukuwa ndani ya M23. Wanasema ya kwamba kuna kundi la wazalendo ambalo lilikuwa hapo lililo wapa njia wavamizi wa M23 na kuungana nao wa M23 wakakamata eneo hizi, na ndipo wazalendo wengine sasa wakaatake vijiji hivi vyote kwa ajili ya kuwatimua ndani wavamizi wa M23 RDF ndani ya Lubero. Vijiji hivi vyote ambavyo vilikamatwa kwa usaliti wa kundi la wazalendo ambalo lilikuwa hapo, ni kundi ambalo lilikuwa limetangaza kupigana upande wa FARDC likiwa kundi lipya kabisa, na ambapo wavamizi hao wa M23 walikamata hapa. Ili kundi lilikuwa lipigane nao, bali lilikuwa likisaidiana nao likiwakaribisha ndani ya maeneo haya. Ndipo wengine wazalendo sasa wakati wa kupata taarifa hizo waliatake village hizi zote alafwa ili kuona kwamba watimue ndani M23 RDF hawakufanikiwa. Na asubuhi ya leo mapema hali inabaki kuwa ya utulivu, wazalendo wakiwa karibu na hapo, wakati wowote vita vyaweza kuendelea ndani ya maeneo haya ya Lubero. Tukielekea ndani ya maeneo ya Ituri, walikuja kupigana na ADF wale majeshi wa FARDC na UPDF ambao wanaendelea na operation yao ya ushujaa. Mapigano yalikuja kukua kabisa makali kwenye Riviere Muloilia. Muto kabisa Mulolia walikuja kupigana hapo, na hapo ni karibu na Riviere Semuliki ambapo walikuja kupigana na ADF. Lieutenant Colonel Mak Hazukay chargé de la communication ndani ya operation hii ya Shujaa alikuja kuwaita wakaaji kuevite Maeneo ambayo mapigano yako ndani, wasiingie ndani ya maeneo ambayo wanafanya ndani operation zao wakati wanapigana na ADF. Raia kabisa wawe mbali na maeneo hayo. Mapigano hayo ambayo yalikuja kusababisha vipengele vingi vya ADF kupoteza maisha yao. FARDC UPDF walitangaza kusonga mbele wakati wa mapigano hayo ya kushambuliana na kundi hili la Waislam la ADF ambalo linaendelea kufanya kazi ndani ya maeneo hayo ya Ituri, Beni, Lubero. Tukiendelea na taarifa zetu, nataka niwaambie kwamba ndani ya ville de Bukavu wavamizi wa M23 RDF wanaendelea kuinstaller uongozi wao wakitia kabisa wa bourgmestre ndani ya maeneo tofauti. Ndani ya ville de Bukavu, M23 RDF ilikuja kunommer wa bourgmestre ndani ya maeneo tofauti ambapo ni yule Dunia Masumbuko. Dunia Masumbuko ni vice-gouverneur wa Sud Kivu en charge des questions politiques, administratives et juridiques, njo mwenye alikuja kunommer wa bourgmestre ndani ya ville de Bukavu, ambapo hiyo ni ishara kabisa inayoonyesha M23 ya kwamba itaendelea kubaki ndani ya maeneo ya Kongo. Na wakati wa diskuru yake alikuja kusema ukweli wazi kuhusu hiyo, ambapo alisema ya kwamba AFC M23 RDF hawatarudi nyuma, hawatatoka Bukavu, na alitangaza kwamba wale ambao wanawaza ya kwamba M23 RDF itakuja kutoka ndani ya ville de Bukavu na maeneo ambayo wako ndani, wanawaza hiyo ni tofauti kabisa na yale ambayo M23 AFC inayapanga. Haitatoka ndani ya maeneo yote ya Kongo ambayo iko ndani mpaka pale ambapo watakuja kushinda vita hiyo kabisa. Nadhani inasikika. Wavamizi wa M23 RDF hawana mpango wa kutoka ndani ya maeneo ya Kongo, wanaendelea kabisa kujiinstaller ndani ya maeneo ya Kongo ambayo wanakaa ndani, wakionyesha wazi ya kwamba kutoka ndani ya Kongo haiko. Na nakwambia sasa, wakati hakuna kutoka ndani ya Kongo kwa wavamizi wa M23 RDF, vita haitaisha mpaka kabisa parti moja ishinde. Hiyo ndiyo ukweli, parti moja itashinda. Kama ni M23 ambayo itaweza kurenverser uongozi wa Tshisekedi na kukamata nchi mzima, pale njo vita vitaisha. Kama ni armée ya Kongo na wazalendo ambao wataweza kushinda M23 RDF pour Dibo, hapo njo vita itaisha. Mais wakati M23 RDF itarésister ndani ya maeneo yake, armée ya Kongo haitatulizana nayo. Ni mapigano ambayo hayataisha. Wakati vita vinaendelea, ni wakumbusha kwamba ndani ya Qatar, Doha, kunaendelea na maongezi kati ya Kinshasa na M23. C'est ça la réalité. Na Qatar inafanya maongezi hayo kuwa ndani ya uficho, hakuna tangazo yoyote kabisa kuhusu hiyo. Mais kuna maongezi huko ambapo résultat itakuja wakati wa mwisho wa maongezi kati ya AFC M23 Kinshasa. Merci beaucoup, asante kwa kuwa.
Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.